Haleluya. Ni lazima tumuone Bwana leo. Tumekuwa na maombi ya siku 21 na leo ninataka nizungumze kwa ufupi, kama sio kwa kirefu na kwa upana kwa kiasi fulani, kuhusu haya maombi ya siku 21. Lakini leo tunapokuwa tukiomba huwa tunakuwa na malengo maalum. Kwa nini ninaomba? Ninayo sababu ya kuomba. Kile kilichonisukuma ili niweze kuomba ndiyo sababu yenyewe ya kuomba.
Amen.
Kwa hiyo leo tutakuwa na somo letu linalosema maombi ya siku 21 ya urejesho. Maombi ya siku 21 ya urejesho. Na leo tutaangalia maombi ya Daniel ya urejesho. Maombi ya Daniel ya urejesho. Maombi ya Daniel ya urejesho. Haleluya.
Amen.
Sasa basi, naomba tutafungua kwenye kitabu kile cha Danieli 9 na tutakuwa tukirukaruka kidogo kwa sababu tunataka tuangalie Danieli 9 yote na Danieli 10 yote, na msingi wa maombi yetu ukiwa kwenye kitabu kile cha Joeli 2 ule mstari wa 25.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel 9 tutaangalia maombi ya Daniel ya urejesho. Daniel 9 kuanzia ule mstari wa pili. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Daniel, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, na kwa sababu tumetenda dhambi, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameliharifu sheria yako kwa kukengeuka upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na nataka nisome tena hiyo Danieli 10 ule mstari wa pili. Danieli 10 mstari wa pili. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula wala sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, Hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya maji, kama sauti ya umati wa watu. Na mstari wa 8, basi nikaachwa peke yangu. Mstari wa 7, nami Daniel nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubakia nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Mstari wa 11, akaniambia, Danieli, mtu mpendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia maneno haya, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huu ni wasaa ambao ninataka tujifunze kwa kiasi mambo machache katika kitabu hiki cha Danieli. Maombi ya Danieli kama sisi tulivyo. Wiki ile nilianza nikisema tunapozungumzia habari ya maombi ya siku 21 tunakuwa tunaashiria maombi ya urejesho ama maombi ambayo mtu ameamua kujidhabihu kwa Mungu kwa siku 21.
Amen.
Lakini kibiblia maombi ya siku 21 ni maombi yanayofanya kazi kubwa sana inayoitwa urejesho.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunaamini katika siku hizi 21, neno gani, ni jambo gani, ni kitu gani ambacho hakiwezekani kwa Bwana, kitawezekana kwa jina la Bwana.
Amen.
Siku 21, 21 ni namba ya kinabii inayoashiria upya tena. Namba 21 ni namba ya kinabii yenye maana ya upya tena, yani anza upya tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema maombi ya Danieli ya urejesho, alikuwa yeye Danieli katika kipindi hiki anaomba kwa habari ya taifa la Israeli ambalo walikuwa wamekwisha kumtenda Mungu dhambi, na walipokuwa wamefanya mabaya tofauti na maagizo ya Mungu, wao wakachukuliwa wakaenda utumwani. Katika kuchukuliwa utumwani, wakaambiwa watakaa kule miaka 70 tu. Baada ya miaka 70 watarudishwa tena katika nchi yao ya Israeli. Lakini swali la msingi ni kwamba ni kitu gani kitakachonisababisha baada ya miaka 70 niweze kurudi tena? Haleluya. Si tunaelewana hapo eh?
Amen.
Kuna kitu kitakachofanyika ili niweze kurudi tena kwenye nchi ile niliyotoka. Maana kuna kitu kilichosababisha nitoke niende, bila shaka kutakuwa na kitu kitakachosababisha niweze kutoka kule tena na kurudi katika nchi ile niliyotokea hapo awali. Haleluya.
Sasa tunaposema maombi ya siku 21, kazi yake kubwa ilikuwa ni kulirejesha taifa la Israeli uhuru wake ambao lilikuwa limekwisha kuupoteza.
Amen.
Israeli walichukuliwa mateka wakaenda katika nchi inayoitwa Babeli, wakakaa huko miaka 70. Hii ina maana kwamba katika nyakati hizi za zamani, kama taifa moja na taifa lingine likipigana, alafu lile lililoshindwa likishashindwa linachukuliwa, yeye mfalme na watu wake wote wanahamia kwenye nchi ya yule mfalme aliyewashinda, naenda kumtumikia ninyi kama watumwa kwenye ile nchi. Kwa hiyo hawa akina Danieli na taifa zima la Israeli walikuwa watumwa kwenye nchi ya kigeni inayoitwa Babeli.
Amen.
Lakini waliambiwa baada ya miaka 70 watarudia tena kwenye nchi yao. Sasa walidumu katika ile nchi miaka 70. Mateso yamezidi. Wakati mateso yale yalivyoendelea kuwa magumu, siku moja mtumishi wa Mungu anayeitwa Danieli akaanza kuvisoma vitabu, akikumbuka kule alikotokea katika nchi ya Israeli. Wanajaribu kupitia vitabu vya manabii. Katika kusoma kwake akagundua, wakati anasoma akakamata lile chuo cha nabii Yeremia. Akati anasoma akakutana na mahali pameandikwa miaka 70 ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu na Israeli na watu wake, kwa kuwa walikuwa wametawanywa kwenda kila mahali, wamekosea Mungu, wametawanywa. Wengine wameenda kwenye nchi ya utumwa huko inayoitwa Babeli, wachache wamepotelea nchi jirani na nyingine. Akagundua kwamba kuna miaka 70 ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu. Tunaposema ukiwa, maana yake Yerusalemu ilikuwa tena hakuna mtu yeyote anakaa ndani ya nchi inaitwa Israeli ambaye ni Mwisraeli. Kwa hiyo ile nchi ni ukiwa tena. Sasa sikiliza, Biblia inasema hivi. Ukisoma kwenye maombi ya Danieli anamwambia mambo mawili. Anasema watu wako na mji wako na mlima wako mtakatifu. Anamaanisha Israeli ni taifa teule. Alafu pili, sio tu taifa teule wale watu, lakini na eneo lile linaloitwa Israeli, ndani yake Mungu alikuwa ameweka makazi yake yanaitwa Yerusalemu. Kama unavyojua, siku moja tutatwaliwa kwenda mbinguni, na kule mbinguni kuna mji unaitwa Yerusalemu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alitoa lile jina la mbinguni akalileta duniani akaita Yerusalemu, na katikati ya Yerusalemu kuna mlima wa Mungu, yaani mahali ambapo Mungu alikuwa akitolewa sadaka au mahali patakatifu ambapo watu walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu.
Amen.
Sasa mahali pale pamebaki ukiwa, hakuna anayemwabudu Mungu tena. Mji ambao ni mji ambao yeye Mungu anakaa na watu wake umebaki ukiwa, hakuna watoto wa Mungu tena, hakuna pale. Ili kitokee kitu kingine, inabidi kuna jambo lifanyike ili watoke tena kwenye nchi ya utumwa waweze kurudi kwenye nchi ya Israeli wapate kumwabudu Mungu tena kama hapo kwanza walipokuwa wakimwabudu Bwana. Oh, haleluya!
Amen.
Waweze kumwabudu Mungu kama hapo kwanza walipokuwa wakimwabudu Mungu. Kwa hiyo tunaposema urejesho au maombi ya urejesho, tunamaanisha mtu huyu alikuwa nacho kitu fulani tayari, aidha kujua au kwa kutokujua. Amen.
Amen.
Lakini sasa kile kitu kimetwaliwa, kinaweza kutwaliwa na vitu vingi, majira, nyakati, mateso, magonjwa na vitu kadha wa kadha, vimekwisha kuondolewa, na vile vitu ni vyake yule mtu, lakini vimetwaliwa. Sasa tunaposema urejesho, tunamaanisha vile vitu vinazaliwa upya tena. Amen.
Amen.
Vile vitu unavyohitaji virejeshwe, havitarejeshwa kirahisi, vitazaliwa upya. Tunapatana hapo? Sasa angalia kwenye kile kitabu cha Yohana 3 Kuanzia ule mstari wa pili, ama nisome tu kwa haraka kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 au wa 6. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya. Unaona eh? Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ili mtu azaliwe mara ya pili lazima, ili mtu aende mbinguni lazima azaliwe mara ya pili. Na Biblia kwenye kitabu nafikiri wa Korinto anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tuko pamoja eh?
Amen.
Lakini Adeni ndio huyu huyu atabaki hivi hivi na mwili wake ule ule unaomuona kama hivi ulivyo. Lakini ninapoamua kuokoka ili nirudishiwe asili yangu. Amen. Wewe na mimi tulitoka mbinguni, si ndio? Si ndio jamani?
Amen.
Wote tunaamini hivyo. Sasa kwa sababu tuliumbwa na Mungu, tulitoka mbinguni. Tulipokuja duniani tukakutana na mambo ya dunia, tukakosana na Mungu wetu. Baada ya kukosana na Mungu, tukawa tumetoka kwenye uwepo wa Mungu tukaenda pembeni. Yale tuliyotakiwa kuyapata tukawa hatuwezi kuyapata. Tulitakiwa kuitwa wana wa Mungu, hatukuitwa wana wa Mungu tena. Ili tuitwe tena wana wa Mungu, inabidi turejeshwe tena au turudishwe tena au turudishiwe tena asili yetu ambayo ni asili ya rohoni, kwa sababu Mungu Baba alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema alimuumba katika ulimwengu wa roho kwanza. Amen.
Amen.
Mungu uumbaji wake uko mara mbili. Aliumba, Biblia inasema aliwaumba mara ya kwanza Adamu na Eva. Alafu mara ya pili akamuumba Adamu peke yake, na mara ya tatu akamuumba Eva peke yake. Haleluya.
Amen.
Maana yake mara ya kwanza alipoumba aliwaumba kwa jinsi ya rohoni, wakawa wamekamilika, wapo tayari Adamu na Eva. Lakini baadaye alipokuwa anataka kuwaleta duniani ili waweze kuishi, ilibidi awaumbie udongo tena. Akakusanya udongo, akaweka weka weka weka, mwandika mwandika jana, akatengeneza masikio, akatengeneza macho, akatengeneza kichwa, akatengeneza miguu na kila kitu. Alafu baadaye lile jamaa akamchukua yule Adamu aliyemuumba kule, akamweka ndani ya lile udongo, likaanza kuwa binadamu.
Amen.
Amen. Baadaye akagundua habari ya kuumbaumba tena na udongo na nimemsahau Eva, basi cha pili inabidi nimtoe Eva tena. Akaenda akamlaza Adamu, akachukua ubavu wake, akatengeneza na maudongo udongo tena, akapulizia tena Eva mwingine. Kwa Eva akapatikana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii inamaanisha kwamba huyu mtu aliumbwa mara ya kwanza, alafu akaja akaumbwa mara ya pili. Na alipokuwa anaumbwa mara ya pili, alikuwa anaumbiwa mwili huu. Kwa hiyo ndiyo maana Mungu ana uwezo wa kutuumba mara mbili. Au unapokuwa unaokoka, anakuumba upya, yaani unazaliwa upya kwa jinsi ya rohoni. Kwa lugha nyepesi, unapelekwa siku ile ya uumbaji aliyekuumba Mungu siku ya kwanza kabisa. Amen.
Amen.
Unarudishwa kwenye ile asili ya mwanzo, kinazaliwa kiumbe kipya, na ndio maana tunasema watoto wachanga wa kiroho. Anazaliwa upya Adeni mwingine. Huyu aliyekuwa anaonekana anakuwa sio yeye, maana yule alikuwa mateka. Anazaliwa upya mtu mwingine, lakini yule Adeni ndiyo yule yule, isipokuwa sasa hivi amezaliwa upya.
Haleluya. Yaani sijui kama umeshawahi kuona kwenye ukichukua mpira alafu maji yako kwenye ndoo. Amen. Alafu ukachukua mpira ambao unaachia mpenyo kidogo tu, ukaanza kujaza ule mpira ndani ya ndoo, maji yaliyo kwenye ndoo yatakuwa yanatoka nje, si ndio? Alafu ule mpira utaenda ukajae ndani ya nini? Ya ndoo. Ndicho kinachofanyika. Yule ADENI wa kwanza anakuwa paa ule inapopress namna hii inashuka, basi ile ADENI wa kwanza anatoka, anaingia ADENI mpya ambaye ndiye anazaliwa, anaanza kuonekana ndani ya ndoo ile ile. Ndoo ni ile ile, lakini ADENI huyu unayemwona anayeongea ni mwingine. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni mtu mwingine tofauti na yule wa awali. Ninakumbuka ushuhuda wa mwanaume mmoja ambaye alikuwa ameua alafu akawa amefungwa jela. Alipoenda kule jela akakutana na Injili, Injili ikamgeuza akakubali kuokoka. Alipookoka tu akakubali, akasema hii kumbe kuokoka ni kuzaliwa upya, kwa hiyo mimi ni mtu mwingine. Akawaambia wenzake, ninazo si zaidi ya wiki mbili nitakuwa naondoka huku jela kwa sababu mimi sijaua. Wenzake wakaanza kumcheka, wakamwambia wewe hujaua, uko hapa ndani, wewe umekufa milele kwa sababu umeshaua. Akasema hapana, aliyeua ameshaondoka, lakini mimi sijaua. Haleluya. Jamani, hicho Kiswahili kinaeleweka? Kinaeleweka kwamba yule aliyekuwa ameua ameshaondoka, yule ambaye hajaua amekwisha kutokea, amezaliwa upya sasa. Na kweli baada ya wiki mbili akatolewa nje kwamba yeye hana hatia. Kwa hiyo hapa tunasema itisemata ni uwezo wako wa kukubali kuamua kwamba ni kweli hivi nilivyo ndivyo nilivyo na sio mtu mwingine. Mimi sio yule wa kwanza, mimi ni huyu mtu wa pili tena katika jina la Yesu. Sasa kazi ya maombi ya siku 21 ni kutuzaa upya tena, ni kurejesha kitu kipya. Kwa hiyo tunaposema amerejeshwa upya, tunamaanisha amezaliwa upya.
Amen.
Maana asili yangu ndio nimeirejea tena. Nilipoirejea tena asili yangu ilibidi nizaliwe upya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana siwezi kuirejea asili yangu bila kuzaliwa upya. It is impossible. Amen. Amen.
Amen.
Hata kama ulikuwa na biashara ya milioni 200, ikifa ile biashara ikafa, hebu niambie, imekufa complete, haipo. Unapotaka kuanza tena biashara ya milioni 200, unaanza upya au unaendeleza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa unaenda kwanza upya. Basi hapo tunasema umeiumba upya. Sasa unaiumbaje upya? Kumbuka ulipoangukia. Haleluya. Kwa hiyo maombi haya ya siku 21 yanatuzaa upya. Kile tunachotaka kirejeshwe ni kinahitaji nguvu ya kukizaa kwa upya tena, ili kianze na nguvu nyingine tofauti na kile cha awali. Haleluya. Maana ndani ya siku hizi kuna huduma zitazaliwa upya. Ndani ya siku hizi kuna ndoa zitazaliwa upya. Ndani ya siku hizi kuna biashara zitazaliwa upya. Ndani ya siku hizi kuna afya itazaliwa upya katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana tunasema angalia mambo yanavyokuwa hivi. Hivi unaona Yesu anasema walikuja watu wenye ukoma. Amen. Hii ni part 2. Mara ya kwanza Mungu anatuzaa upya kwa jinsi ya rohoni, na Mungu anatuumba upya kwa jinsi ya mwilini. Pale inapotokea kwamba mimi ni mgonjwa, nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa kule nyumbani Mbeya, mchungaji wangu akaniambia, mwanangu, kuna watu tunahitaji twende tukafanye huduma. Tukaenda, nikapelekwa. Tulikuwa na huyu rafiki yangu ambaye atakuja mwezi wa 9.
Sasa mimi nikapelekwa kwenye nyumba ya mtu. Yule dada nilimkuta pale amekwisha, ameoza. In fact, kilicho salama ni uhai tu, roho yake, lakini mwili huu wa nje umeoza. Unajua kuoza, ananuka, lakini anaongea, ila alipokaa hivi hatikisiki kushoto wala hatikisiki kulia. Ule ukimwi wa zamani, kama umeshawahi kuona ukimwi wa zamani, ndio ulikuwa ukimwi wa zamani. Yaani humote mdomoni ni vidonda, kila mahali ni vidonda, ukigusa unamuumiza. Na nguo zake ni kanga tu, maana wanamfunika. Ameoza. Nikamwambia dada, unamhitaji Yesu katika saa zilizosalia. Akasema niko tayari na ninamwamini Yesu. Unajua kitu cha kushangaza sana, nikamuongoza sala toba. Baada ya kumuongoza sala toba, nikasema umezaliwa kwa jinsi ya rohoni mtu mwingine, kwa hiyo wewe sio yule aliyezini akapata haya magonjwa. Haleluya!
Amen.
Hivi hicho Kiingereza kinaeleweka jamani?
Kabisa.
Huyu sio yule. Kwa hiyo automatic inahitaji kuingia uumbaji wa pili au part 2 ya uumbaji. Haleluya.
Amen.
Lazima niumbwe rohoni alafu niumbwe kwa jinsi ya mwili. Sasa usije ukaniambia nimekuombea sala toba kwa hiyo utapona automatic. Ya Mungu aliumba mara hizi, alijua angeweza kusema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, alafu akaumba mtu kwa mfano wake, akaishia hapo.
Pili.
Mpaka leo tumekuwa binadamu, hatupo kwa jinsi ya mwili, lakini tupo kwa jinsi ya rohoni kule kule mbinguni. Ikabidi aumbe kwa jinsi ya mwili tena, kwa hiyo inabidi uumbe kwa jinsi tena ya mwili. Kwa hiyo nikamwambia dada, ukiamini hata haya mateso anaweza akayaondoa Bwana Yesu. Akasema ninaamini kama ameweza kunisamehe dhambi yangu, anaweza kuniondolea. Tukaamua kuomba, tukaomba kwa dakika chache. Baada ya maombi yale, kitu cha kwanza nilichokishangaa, nikashangaa yule dada amejikakamua, akasimama, akatoka nje, anafanya, maana ni vidonda kila mahali, anafanya namna hii, anatoka nje, watu wakashangaa. Nikauliza ni nini, akasema huyu huwa hatoki nje. Haleluya.
Amen.
Huyu anaitwa Jehova, yeye aumbaye kwa jinsi ya roho na aumbaye kwa jinsi ya mwili. Na huyu uumbaji ndio tunaosema unarejesha tena. Sio huyu, sio daktari. Haleluya.
Amen.
Huyu sio daktari anakupa dawa unaanza kupona, kutoka tena si nini, mara upele unarudi tena, unaenda unarudi tena. Yeye anachokifanya anavua ili mwili pa, alafu analeta mwili mwingine tena anakuvalisha tii. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Najua hujawahi kuamini, lakini mimi niliyeona kwa macho yangu ndio ninayeshangaa hata leo, maana nilimkuta baada ya wiki moja amepanda baiskeli anaendesha mwenyewe. Hata kama mtaki Mungu wangu, mimi namtaka Bwana.
Amen. Woo!
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaona maajabu, hivi ni yeye au ni mwingine? Anasema ni mimi kaka. Nikamwambia mchungaji, hivi ni yeye kweli au si yeye? Anasema ni yeye halisi. Unajua kilichofanyika ni kama Yesu alivyoendewa na wale watu wenye ukoma, alipofika pale akawapoza, alafu ule ukoma ukapotea, alafu kaja tena mwili mwingine kwa upya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amerejeshea. Biblia inasema ule ukoma ulipoondoka vidole vyake vikawa kama vya mtoto mchanga. Unaona, maana ameumbwa, amerejeshewa ile asili ya zamani. Wakati anaumbwa, aliumbwa akiwa hana hata michubuko chubuko. Unajua wakati mwingine tunapopita kwenye shughuli shughuli hizi, mara umekata mgomba, mara umefanya nini, mara umejichana chana, mara umemenya ndizi makovu makovu na nini na nini, lakini Yesu akisha kurejesha upya anafanya pasipo makovu kwa jina lake. Haleluya. Amen.
Ndio tunachosema urejesho halisi. Kwa hiyo urejesho halisi unapotokea unaleta kitu ambacho hakina ukoma wala mawaa.
Amen.
Haleluya. Tufanye ukoo wa Shayo haupo, umepotea. Rombo. Ili uwepo tena ule ukoo wa Shayo hapa Rombo, lazima ule ukoo uje ununue tena shamba eneo lingine ndani ya mji wa Rombo ili itengenezeke tena ukoo mpya wa Shayo.
Amen.
Na watu wa eneo lile wataanza kukutambua kwa upya kwamba kuna ukoo umeitwa Shayo umeanza kutokea katika nchi ya Rombo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye kijiji chako, ndivyo itakavyokuwa kwenye biashara, ndivyo itakavyokuwa kwenye mji wako. Watu wataanza kukutambua kwa jinsi nyingine tena, na wala sio kwa jinsi ile ya awali. Baada ya siku hizi 21 watu wataanza kusema hapana, huyu sio yule ninayemfahamu, yuko kivingine saa hii. Haleluya. Yuko kivingine. Mbona huyu ilikuwa tukiamka asubuhi anasema tu Mungu tusaidie. Saa hii tukiamka asubuhi anaamka na moja tu, rianda la basaka la monda la basaka. Oh, haleluya.
Amen.
Yaani unapoamka tu umeshajaa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Unazinduka tu umeshajaa Roho. Unazinduka tu tayari umekwisha kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Unatembea kwenda hivi, ukifika kwenye eneo la biashara mambo yanabadilika, watu wanaanza kukushangaa, sema hivi ni yule yule au ni mwingine? Mbona saa hii kama ameweka kadawa fulani kwenye eneo lake la biashara, maana wateja wanatoka mtaa ule wanakuja mpaka mtaa ule, hata yeye mwenye kuna nini hapa? Mwambie hapana, ni urejesho mpya umetokea. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu wetu ana mpango wa kufanya urejesho katikati yetu. Anayetaka kupata urejesho apokee urejesho huo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama uhitaji, yeye Mungu hana shida, anao mabilioni kwa mabilioni ya watu wanaotaka urejesho.
Ndio.
Wako wengi sana mtaani. Haleluya. Mimi naona kama unavyoona binti yangu pale kazini, huwa naweza kuona watoto wa Kiislamu wanakuja wananiambia, baba tunaomba tusaidie. Naambia na mimi nimekuwa baba yenu na nyie tena. Naambia wewe ni baba wa wote, uko hapa, ni baba wa wote, nisaidie na mimi. Ambia wewe unataka nini? Anza nahitaji maombi, maana kila nikisoma sielewi. Sielewi. Kwa hiyo unahitaji kurejeshewa nguvu yako ya kusoma. Anasema sio tu kusoma na kuelewa pia. Nasema basi nitakugawia kidogo kile nilicho nacho kwenye ufalme, maana kwenye ufalme wetu sisi akili zinashuka au tunapewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu unamwambia kwa jina la Yesu Kristo, enenda zako ukafanikiwe kwa kiwango cha imani yako. Alafu kesho anakuja anasema, yaani baba, kwa kweli nimependa. Anamwambia, yaani leo hata nilikuwa nimekaa sitamani hata kwenda kulala, naona tu nikisoma mambo yanaenda tu, yaani mambo yanaenda hizi hauchi.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoamua kuleta uamsho mpya, ndio tunaoita urejesho, maana ni uamsho sio kwa kawaida. Haleluya.
Amen.
Ni nguvu mpya inakuja ndani, alafu inakufanya kuwa wa tofauti. Baada ya siku 21, Biblia inatuambia mambo mazito yalitokea kwa Daniel. Tangu saa hiyo hiyo Daniel alianza kuona maajabu.
Amen.
Haleluya. Ah, Yesu ni mzuri. Amen. Acha niongeze spidi kidogo. Tuangalie sasa maombi aliyoomba Daniel ndani ya siku 21. Maombi aliyoomba Daniel ndani ya siku 21. Maombi aliyoomba Daniel ndani ya siku 21.
Biblia inasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikisema, ewe Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ufungue na mimi kitabu kile cha Ufunuo 2 mstari wa 4 na wa 5. Ufunuo 2 mstari wa 4 na wa 5.
Tutasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi aliyoyaomba Daniel ndani ya siku 21 ni maombi ya urejesho ambayo tunasema ni maombi ya toba na rehema, ama maombi ya kunyenyekea na kushuka mbele za Bwana, kujidhiri na kujionyesha kwa Bwana, mimi siwezi bila wewe. Maombi ya kunyenyekea mbele za Bwana na kushuka kabisa, kuiondoa thamani yako kwa namna ya kibinadamu, kuruhusu thamani ya uumbaji wa Mungu ianze upya ndani yako. Amen.
Amen.
Sasa nikukumbushe jambo moja. Maombi aliyoyaomba Danieli nimesema yalikuwa ni maombi ya toba na rehema. Hakuna maombi mengine ya urejesho, ya uumbaji zaidi ya maombi ya toba na rehema.
Amen.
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 Amina.
Biblia inasema hivi, ama sisi wenyewe tunajifunza hivi, mtu anapotaka kuzaliwa upya ndani ya Kristo, hatua ya kwanza ni kufanyeje? Kuokoka. Ili mtu aokoke tunamfanyaje? Tunamuongoza sala ya toba.
Toba.
Kwa hiyo sala ya toba ndiyo pekee inayomfanya mtu arejeshwe kwenye asili yake.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa nini? Jambo la pili linalofanyika kwenye kipindi hicho ni kukumbuka kitu gani kilichotokea hata nikajikuta niko hapa wala sio hapa. Nilikuwa mtoto wa Mungu. Kuna kitu kilichotokea kikasababisha mimi nisiwe mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo 2:4 anasema, kumbuka ni wapi ulipoangukia ili uende ukarejee mahali pale pale. Amen.
Amen.
Naomba kama unaweza kuwa na haraka zaidi, soma kitabu kile cha Isaya 38. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 4. Isaya 38 1 hadi 4.
Biblia inasema ya kwamba siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia Akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini katika eneo hili. Anasema hivi, siku ataziongeza 15, miaka 15. Na huyu bwana alikuwa anaumwa, lakini katika siku zile alizokuwa anaumwa anaambiwa ataziongeza siku zake miaka 15. Hajasema nitakuponya, amesema nitaziongeza miaka 15. Alafu wakati anaziongeza, Biblia inasema hivi, Mungu akavuta kivuli chake vivuli 15 nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hiyo picha eh? Jamani, tunaona hiyo picha eh? Maana yake kama nilianza kuugua hapa ili nipone, nilipoanza kuugua safari yangu nilikuwa nimetoka kule na kuja hivi, ilikuwa nimetoka safari yangu naenda kwa bosi, nikatembea ta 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 ta, nikafika hapa nikagundua hii safari sio kuelekea kule, na kutoka hapa kwenda pale kwa bosi ni miaka 15. Tuko pamoja? Mimi nikaamua kutoka hapa kuelekea upande huu ta ta ta, nikatembea miaka 15. Maana yake muda niliyotumia kutoka pale kuja hapa ndio uliokuwa unatosha mimi kufika pale. Tunaelewana wana wa Mungu eh? Na baada ya kufika hapa nikagundua hali sasa ni mbaya, hivi sasa siwezi kuendelea na safari. Kwa hiyo ninakumbuka nilipoangukia au ninakumbuka mahali nilipokatishia kona kuelekea upande mwingine. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ninakumbuka nafikishwa pale nilipofika. Nikishafikishwa hapa tena nilipogeukia, mimi saa hiyo ni mzima. Alafu naanza kusema nilikuwa naumwa na sasa nimepona. Yaani mimi sikuwa mgonjwa. Kilichofanyika ni kwamba nilipotoka kule nikavaa mwili wa magonjwa. Niliporudi tena hapa nikavaa mwili wangu sio na magonjwa, tayari kwa kuendelea na safari miaka 15 ile ile niliyokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba ile miaka ile mingine niliyokuwa nayo hapa ilikuwa nimechezea chezea. Na hiyo miaka Mungu hakuihesabu kwamba nimefanya kazi duniani, bali alihesabu kuwa nimepoteza ama nimepotea. Kwa hiyo anachokifanya Mungu, mnapoomba maombi ya urejesho, ananirejesha, ananirejeshea ile miaka niliyotakiwa kufanya kazi ambayo ni miaka 15 ya kufika pale kwa yule Bwana. Anapewa tena ile miaka. Ukisoma mbele kidogo utasikia anamwambia sasa enenda ukafanye ABCD, anampa kitu cha kufanya. Kwa hiyo maana yake anarejeshewa miaka ya utumishi ambayo ndiyo inamtosha yeye kufika mahali pale. Atakuwa amemaliza kusudi, kuanzia hapo atakuwa na ruksa kwenda mbinguni.
Amen.
Hivi imeeleweka hiyo eh? Kwa hiyo maana yake hapa alipokuwa ametoka nje ndipo alipovaa mwili lingine, lakini aliporudishwa hapa akavaa ule mwili wake wa asili akaendelea. Hakuna namna, huwezi ukasema Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kama umetokea hapa kuelekea mtaa ukasema eti kwa Sababu nataka kurejeshewa tena, ngoja nipitie njia hii alafu nije kutokea kwa hapa, hii miaka mingine hapa katikati niendelee namna hiyo hiyo. Kitu haipo kwa Mungu milele yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima utoke urudi pale pale ulipotokea kwenda nje. Ukisharudi pale pale ndipo utaanzia hapo. Amen. Amen.
Amen.
Yaani kama mtu amekufa alafu ukamwombea afufuke, hatumtarajia alikufa akiwa Adeni, kesho afufuke akiwa Dorcas. Inawezekana?
Hapana.
Inawezekana? Haitawezekana. Lazima afufuke yeye mwenyewe halisi. Kwa hiyo ni lazima arudie ule mwili wake wa awali uliokuwa ameuacha pale, ndio anaenda kuvaa na kuelekea na safari tena. Kwa hiyo Biblia inamaanisha kwamba yule mtumishi wa Mungu anayeitwa Hezekia alikuwa ametoka nje ya muda au ametoka nje ya nafasi ya utumishi wa Mungu kwa miaka 15, ambayo miaka hiyo 15 alitakiwa awe ameshamaliza muda wake wa kuishi duniani. Nanipata hapo?
Amen.
Muda wake wa kuishi duniani ilikuwa ni hiyo miaka 15. Saa hii alipokuwa anaenda kufa, muda wake wa kufa ulikuwa umefika tayari. Jamani, hicho Kiingereza kinaeleweka? Muda wake wa kufa ulikuwa umekwisha kufika tayari, ni kweli kabisa, muda umefika. Lakini akifa atakuwa hajatekeleza lile kusudi. Ili atekeleze kusudi, inabidi Mungu plus 15 years, aongeze miaka 15 kwenye umri wa mwili wa kibinadamu ili aweze kutekeleza lile kusudi, na miaka 15 ile awali iliyokuwa imepotea arejeshewe, ili sasa awe na miaka 15 kwenye mwili ya ziada. Tuko pamoja eh? Maana yake kwenye huu mwili kama ulikuwa na miaka 60 wakati unapotea, mara hii unarudishwa ukiwa na miaka 75.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anarudishwa akiwa na miaka 70 na ngapi? Na 5. Kwa hiyo mwili huu wa nje una miaka 75, lakini yule mtu wa rohoni alikuwa amesimama kwa miaka 15, amebaki pale, miaka yake haihesabiki, kwa sababu yeye miaka yake inahesabika kwa kutimiza kusudi. Amen.
Amen.
Miaka yake inahesabika kwa kutimiza kusudi. Mtoto mmoja mdogo mdogo sana aliulizwa, baba yako ana miaka mingapi? Akasema baba yangu ana miaka 6. Wakamwambia, kwa nini unasema baba yako ana miaka 6? Akasema mimi nina miaka 6. Kwa hiyo baba yangu ana miaka 6. Anambia kwa nini? Akasema ameanza kuitwa baba baada ya kunizaa mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maana yake kuanzia alipokuwa kijana mdogo au kijana wa kiume mpaka anaoa, bado yeye siyo baba. Hatuhesabu kwamba huyu ana miaka 40. Miaka ya ubaba ni miaka 6 tu. Haleluya.
Amen.
Ndivyo na Mungu anavyotuhesabia. Kwa hiyo yawezekana una miaka 80 lakini kwa Mungu una miaka 5. Kwa hiyo wewe kwa Mungu ni mtoto wa miaka 5. Amen.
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 Ni mtoto kwa Mungu wa miaka 5. Na mtoto huyu amepewa kazi ya kufanya kwa miaka 15. Kwa hiyo ukitoka nje ya muda wako, unatakiwa uishi duniani miaka 15 tu. Kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya mwili unaweza ukashangaa unaishi miaka 80, lakini kwa jinsi ya rohoni unaishi miaka 15 tu. Na hiyo miaka 15 ni ya kutekeleza au kutimiza kusudi fulani la kimungu peke yake. Ndio maana tunasema usicheze na wakati na muda wa Mungu. Tangu Mungu alipokuokoa alikuwa amekusudia wewe ufanye kazi fulani na jambo fulani litendeke kupitia wewe. Lakini sisi sasa, wakati tulipokuwa tumepaswa kuondoka kwenda kuhubiri Injili, sisi ndio tukaenda kuuza maduka yetu. Unaona? Kwa hiyo kama ilikuwa miaka 7 na siku 7 na masaa 7, kama uliuza duka Hayo masaa saba. La sivyo miaka yako ya kuishi duniani ya kimwili ikiisha, miaka ile ya kimwili ikiisha, na wewe utakufa. Na ukiisha kufa wakati ulikuwa umeitwa ufanye kazi fulani halafu hukufanya, Biblia inasema hivi, kama hakuzaa matunda, jehanamu ya moto inamuita.
Amen.
Hii Kiswahili kinaeleweka au somo ni gumu kidogo? Si linaeleweka eti?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule Ulaya ili mtu awe mfanyakazi analipwa kwa muda anaokuwa akifanya kazi. Kwa mfano kwenye ofisi, kama hapa ni ofisini, nikishakaa kwenye kiti changu cha ofisi nafanya kazi, mita iko pale inanisoma, ikiniona inaanza kuhesabu dakika na muda na pesa. Kwa hiyo dakika moja inahesabu pesa yake, dakika moja inahesabu dakika zake na pesa yake. Kwa hiyo ikiwa mimi nitakuwa ni mtu nikikaa hapa kidogo tu utafikiri miguu inawasha, nishatoka kwenda nje, mita inazima. Kidogo tu unaenda nje, mita imezima. Ukikaa inahesabu, ukitoka nje umezima, ukikaa inahesabu, ukitoka nje umezima. Ndivyo na Mungu anavyofanya hivyo hivyo. Ndio maana anasema wengine waliajiriwa asubuhi na wengine waliajiriwa jioni, alafu ujira ukaja kutokea kuwa sawa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna jamaa mmoja alitoka hapa akaenda Switzerland, akaenda Sweden, akafika kule akaahidiwa mshahara mkubwa. Sasa mwisho wa mwezi ulipofika, akakuta amepata kamshahara robo tu. Akalalamika, mbona nimepata robo? Anasema bwana, sisi tunahesabu kwa muda unaokuwepo kazini ukifanya kazi, sio kuwepo kazini tu, au ukifanya kazi. Kama upo kazini alafu hufanyi kazi, hatuhesabu. Kuna mita ile pale, ukishakaa unafanya kazi hapo sawa, lakini wewe umefika hapa muda wote unashangaa majengo kule nje, wamejenga ghorofa kubwa, we na hii iko sawa, haianguki kweli. Ya, hii lift na yenyewe ni kubwa. Hii jamani, hii. Unashangaa shangaa, ukishamaliza kushangaa mita imegoma kuhesabu. Kwa hiyo anarudi tena kwenye kiti akikaa, inahesabu 1 2 3 4, yeye hajui. Mwisho wa mwezi anaenda kukinga robo mshahara. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kwa sababu sisi hatuoni kwa jinsi ya mwili, ndio maana tunafikiria kwamba muda Mungu aliotupa ni mwingi tu, kwa sababu unaangalia mwili ulio nao, unaangalia unasema kwanza mimi ni kijana, alafu Mungu nimeokoka, ananilinda, ananiepusha na wachawi na majini na nini na nini na ajali na nini na nini. Wewe hujui Mungu ameajiri malaika, ameajiri majeshi, ameajiri watu wa kukuchunga, ameajiri watu wa kukupa pesa, ameajiri malaika wa kukulinda wewe na kupigania na kushindana kwa ajili yako. Wako bize. Biblia inasema hawalali mchana na usiku, wanapanda na kushuka, wanaingia zamu, wengine zamu ya mchana, wengine zamu ya usiku, wengine zamu ya mchana, wengine zamu, wanapanda na kushuka. Unaona, hawa malaika wanakulinda wewe. Alafu wakati huo bado Mungu amemtoa Mama Steve ili awe anakuja anakuletea unga kila siku. Anakuja anakuambia chukua hii 100, anakuja anakuambia chukua kitunguu, chukua mafuta. Amempa yeye huyu Mungu, amemwambia nenda kamtunze. Biblia inasema nitatoa watu kwa ajili yako. Ametoa watu kwa ajili yako. Na baada ya kutoa wewe, sio tu hivyo, ametoa na madaktari wa kukutibu unapotokea unaumwa, anakuletea na madaktari hawa watakusaidia kukutibu. Na unapokuwa umechoka, amekuletea na watu wa kukusaidia kukutia moyo. Mtumishi mpendwa wa Mungu, jipe moyo. Ameandaa hawa watu wote, anawalipa yeye, huwalipi wewe. Amen. Lakini ukienda Ulaya kule, mtu akiwa na matatizo ya maisha anahitaji counseling, anahitaji ushauri, anaenda kwa mtu aliyesomea ushauri. Kwa hiyo akifika kwa yule bwana anamwambia, bwana, niko na wewe kwa muda gani unataka? Anasema bwana, mimi nataka unishauri angalau kwa lisali moja. Anamwambia kukushauri wewe kwa muda wa lisali moja, milioni 1 weka keshi pale.
Unaweka keshi pale pap, ukishaweka keshi sasa anaanza kusikiliza una shida gani, alafu anaanza kukushauri, anakushauri, anakushauri. Muda ukiisha, mita imekatika, ondoka, nenda zako. Lakini wewe Mungu ameandaa watu wa kukushauri bure kwa gharama zake yeye mwenyewe. Unaona, ameandaa watu wa kukuombea bure kwa gharama zake yeye mwenyewe, wala ulipii chochote. Hata ikitokea mtu akakwambia, nasikia siku hizi wapendwa bwana, tuna mambo ya ajabu. Akikwambia bwana, sasa kesho kutakuwa na maombi maalum, lete 300,000, nasema yeye nabii wa uongo ametokea. Yaani ni Freemason anataka 300,000 za maombezi. Sawa, nenda sasa kumwambia daktari akutibu bure, nenda. Bwana Yesu atusaidie. Mungu ameajiri yule mtu, anamlipa yeye kwa gharama zake, anakuombea yeye. Hebu angalia gharama hizo zote anazozitumia Mungu. Ameajiri malaika, yaani ameajiri viumbe vya rohoni, ameajiri watu wa nje, amekuletea na wateja. Kwa hiyo umeanza biashara tu, amekuletea wateja, akasema wewe mteja utaenda kununua kwa ajili ya mtoto wangu, wewe kwa ajili ya mtoto wangu, wewe kwa ajili ya mtoto wangu, wewe kwa ajili ya mtoto wangu, na wewe kwa ajili ya mtoto wangu, wewe kwa ajili ya mtoto wangu. Nenda pale ili biashara mwanangu isife, ili ikiwezekana apate muda aende akanitumikie. Tuko pamoja? Tunaelewana hapa? Hao watu wote Mungu amewaajiri, wewe hulipii hata mmoja. Sasa kwake Mungu mita inahesabika. Pale unaposema hivi, sasa ngoja nitoke niende kuhubiri Injili, wale malaika wote wanaokusanya wateja, amen, wale wanaokusanya wateja wale wote wako kazini kama kawaida, wanaenda kuwakusanya, alafu wanawaambia boss, hapo hapo msubiri, maana boss ametoka ameenda kufanya kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Ukishatoka kwenye biashara yako, ukirudi ukafika hapo, ukatoka kwenye biashara ya kimungu ukaja hapa, ukirudi ukifungua, kama ulivyotakiwa kupata utapata vile vile. Ila kwa sababu hauoni kwa jinsi ya rohoni, basi wewe unafikiri ukiondoka wateja na wao wanaondoka. Wewe unawajua wateja, unawaita wewe? Umeshawahi kwenda kuwapigia simu wateja nyumbani kwao? Ukawafuata waambie, wewe kuanzia leo utakuwa mteja wangu, utakuwa unanunua vitunguu vyako. Umeshawahi kuwaambia? Si wameletwa na Mungu, wewe unajua. Wewe wenzako wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kuwavuta wateja. Maana yake kwa lugha moja au nyingine, wateja wanaletwa na kiumbe cha rohoni. Sema amen.
Amen.
Hiyo shule inaikolea eh?
Amen.
Inaeleweka eh? Kwa hiyo siku hizi 21 ni siku za urejesho.
Iko sawa.
Tunataka turudie kwenye ile nafasi yetu ya awali. Sisi tunaitwa wabarikiwa. Amen. Si ndio hivyo jamani? Biblia inasema uzao wako utamiliki mlango wa adui.
Amen.
Biblia inasema yani yeyote atakaye kupa tu angalau kikombe cha maji hivi taka ukanywa, amebarikiwa. How precious is you? Jinsi gani ulivyo wa thamani wewe mtu. Yaani mtu tu akitokea akakupa wewe kikombe, amebarikiwa. Mtu akatokea akakupa lifti kwenye gari yake, amebarikiwa. Akatokea mtu akakwambia, akakuheshimu, akakupokea nyumbani kwake ukalala, basi baraka yake haitakaa ipite milele. Wewe sio mtu wa kawaida. Lakini yawezekana mimi na wewe tumeishi maisha ya kawaida. Ndio maana Jehova leo Nisi anasema ni lazima tugeuke, tuangalie ni wapi tulipokuwa tumeanza kujiona sisi ni sawa na mataifa, wakati sisi ni viumbe wateule, tumetoka kwa Baba. Baba analipa gharama kwa ajili yetu ili sisi tusio wa kawaida, tukae duniani tukiwa viumbe ambao sio wa kawaida. Maana wako malaika, yako majeshi ya mbinguni, wako wanadamu wametolewa na watu wanafaidi kwa uwepo wetu, alafu sisi tunajiona wa kawaida na wanyonge. Tunasema oh, mimi yani mimi, oh, yani mimi, yani mimi, maisha haya jamani, mimi hapana. Wewe sio wa hivyo. Kumbuka ulipopotezea wazo wako, alafu amua kurudi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiamua kurudi kwenye nafasi yako ya awali, kazi Biblia inatuambia ni moja tu.
Unaamua kuomba toba na rehema. Amen.
Amen.
Napenda neno moja la kisheria linasema hivi: kuto kujua sheria, kuto kujua nini, sio ruhusa ya wewe kutenda mabaya alafu kaachiwa. Haiwezekani. Amen. Kwa hiyo kama wewe eti hujui sheria inayosema ukiua na wewe utauawa, basi nenda kaue mtu, ndio utaijua siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hiyo hiyo ukishaua na ukitaka kujua kuna askari hujawahi kuona, tangu umezaliwa hujawahi kukutana na askari, wanavyoishi wanavyofanya vyovyote, kauwe sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujawahi kumuona Magufuli kwamba anaweza akakufikia nyumbani mwako, basi wewe nenda kafanye tukio uone atakapofikia chumbani kwako na atakavyokuona wewe chumbani kwako. Kama Magufuli aweze hivyo, Mungu je?
Zaidi.
Siku moja mtu mmoja anaitwa Yohana, anaitwa Yona, akaamua kumtoroka Mungu. Haya nayo ni mambo ya ajabu sana. Huo tunaitwa ujinga tu wa kawaida. Hivi unawezaje kumtoroka mtu ambaye yuko ndani yako?
Hawezi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kumtoroka mtu ambaye yuko ndani yako?
Hawezi.
Mtoroke mkeo, mtoroke mmeo, lakini sio Mungu. Mchungaji hapa hayupo bwana, mimi ngoja nifanye tu kidogo hapa, hamna shida, sawa, lakini yuko ndani yako huyo unayemtendea dhambi, maana sio mchungaji, mimi si nimekukuta tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yona yuko busy anatoroka anaelekea Tarshishi, eti Mungu hamuoni, akambeba ndani yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaye Mungu ambaye sio wa kawaida.
Kweli.
Siku hizi 21 Mungu atafunua mambo yasiyo ya kawaida. Na sasa tumeanza kuona kwamba mpaka hapa nilipofikia ninaye Mungu ambaye sio wa kawaida, ambaye ana nafasi ya kunirejesha kwenye asili yangu. Mimi ninayeitwa mbarikiwa, si muda mrefu watu wataanza kulidhihirisha neno hili, yeye aliyebarikiwa. Watu wataanza kusema huyu naye ni Freemason. Wakati wanasema ni Freemason, unawaambia it is too late. Maana nilishakuwa mbarikiwa tangu kabla na nilikuwa sijajua tu, lakini saa hii Bwana ananirejeshea, na kesho naleta Prado, na kesho najenga ghorofa, na kesho naona uzima, na kesho naona jambo hili jipya. Maana unaona nilichelewa kuyajua haya yote, lakini kumbe nayo ni ya kwangu. Na sasa namwambia Baba, nirejeshe na lile Prado, nirejeshe na ile ghorofa, Baba nirejeshe na ile mali, Bwana nirejeshe na heshima yangu, maana nimekaa kati ya ndugu zangu, kila nikipita nasema yule ndio maskini kwenye ukoo wetu, maana yeye ndiye aliyeokoka. Lakini sasa saa imekuja ambayo Bwana anasema heshima yako itarejeshwa kwa jina la Yesu. Heshima yako itarejea.
Amen. Amina.
Wakati wote wanasema ulokole ni nini? Sawa, atakapogundua kwamba ulokole ndio kitu cha thamani, oh, itakuwa too late. Maana saa hiyo utakuwa kilomita 800 mbele na wao ndio wanaanza hatua ya kwanza. Alafu naangalia nasema usiogope ndugu, nilipofika unaweza kufika na wewe. Jipe moyo, twende kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kurejeshewa?
Amen.
Tunahitaji Mungu aturejeshe kwenye nafasi yetu ya awali.
Amen.
Kama nilikuwa sijarejesha, nilikuwa ninaona yani nilipookoka tu nilikuwa nasikia yani pressure kabisa. Yani watu hawaokoki kwa nini? Wewe okoka, okoka, okoka. Yani ukimwona mtu unamwambia okoka, okoka. Sasa ile kitu imeenda wapi? Kuna kitu kinahitaji kirejeshwe tena ili usahihi tena uanze kusikia nguvu ya kuhubiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata pengine nikimwona kiwete, yani nikimwona kiwete tunatamani mwambie, kiwete simama uende kwa jina la Yesu. Lakini sasa hivi ukimwona hata akikwambia huyu mtu ana mafua, naomba muombe, unasema ngoja nitampelekea mchungaji kesho. Kunahitajika jambo jipya kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa usukumwi.
Lakini sasa hivi ukitaka kuja kanisani mpaka upigiwe simu. Mtumishi, utakuwepo kesho sasa ndio vyombo kule mtumishi. Kunahitajika urejesho. Sema nahitaji urejesho katika jina la Yesu.
Nahitaji urejesho katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji urejesho jamani.
Amen.
Tuweze kumtumikia Mungu sisi wenyewe binafsi. Yatosha namna tulivyopoteza muda. Mita yetu imesoma mpaka ilipofika. Naomba nikwambie, kuitwa wewe mlokole sio tiketi ya kwenda mbinguni kamwe. Biblia inasema tutaenda kwa matendo yetu.
Yes.
Yepi? Biblia inasema matunda yenu yawe yenye kukaa na kudumu, tena yanayopatana na toba yenu. Kwa hiyo unapotubu jambo fulani, tendea jambo hilo hilo. Kama unajua nilikula mtaji, unapotubu kwa Bwana, utubu kwamba Bwana, nilikula mtaji, nisamehe. Amen. Amen.
Amina.
Ndio maana tukasema wiki ijayo ni wiki maalum ya wafanyabiashara. Wako wafanyabiashara washapoteza biashara wengi tu, lakini kuna sababu ndogo ndogo tu zilizosababisha wapoteze. Lakini tutakapoingia kwenye haya maombi, tukichomoka mwisho wa wiki, tunaanza kuona biashara zikianza kufurumia kama maji jikoni. Haleluya.
Amen.
Maana jambo dogo tu umeligeuza, mambo yanaanza kuwa mapya upya tena.
Amen.
Naomba nikwambie, si vigumu kwa Mungu kama ambavyo ni vyepesi wewe kuokoka kwa siku moja. Huhitaji kujiandaa ili uokoke, kwamba sasa hivi tunaenda kuokoka, naenda kuokoza sana toba sasa ngoja nipige push up kwanza, au sijui nijiandae namna, ngoja nikaoge kwanza, ngoja nikanunue suti kwanza, ngoja sijui nikafanye maombi gani, sijui nirukeruke juu kwanza. Hapana, wewe ni jambo moja tu kuamua kwamba Baba, nimesogea mbele zako, naomba unisamehe. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu kukurejeshea afya yako, ndivyo ilivyo kwa Mungu kukurejeshea biashara yako. Anasema ni jambo dogo.
Amen.
Naomba usimame. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza Bwana,